Pigo jingine kwenye familia ya Diamond Platnumz ni juu ya taarifa ya photographer Blaza ambaye alipendwa sana na familia hii hapa ya Diamond Platnumz, Lukamba. Tunafahamu vile ambavyo alikuwa karibu na familia hii, ukiacha tu yeye kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini pia bila kusahau watangazaji na watu wengine kama kina Juma Lokole, vile ambavyo walikuwa na vibe pamoja. Zilianza kama tetesi kuhusiana na Lukamba kuacha kazi Wasafi. Nafikiri katika watu ambao wameacha kazi Wasafi tunawafahamu kabisa, wamewahi kuwepo Wasafi na baadaye wakaacha kazi, ukijumlisha na wasanii, Lukamba inawezekana kawa mtu kama watano hivi kama nitakuwa sikosei. Tunakumbuka mwanzo kabisa before ya Lukamba alikuwepo mtu maarufu pale Wasafi, alikuwa anajulikana kama Kifesi ambaye alikuwa ni mpiga picha na videographer wa Diamond Platnumz, lakini baadaye baada ya Kifesi kuacha kazi, Kifesi hakudumu sana. Wakati Diamond Platnumz anapata tu maarufu fulani hivi, Kifesi akajitoa akaendelea na mbanga zake zingine, ikiwemo pia sababu ambazo alizielezea za kidini. Alikuwa msabato, mtu ambaye anaheshimu sana dini. Ilipofikia time ya siku ya dini ilibidi pia afanye kazi, hiyo ilikuwa inamshinda. Kama unavyofahamu, Wasabato ni watu ambao siku ya Jumamosi mara nyingi wao hawafanyi kazi, lakini Kifesi ilikuwa inambidi afanye kazi, so hiyo ilipelekea yeye pia kuweza kuacha kazi na kurudi kwenye misingi ya kidini. Hii ni moja kati ya kitu ambayo iliwashangaza mashabiki wengi sana wa Diamond Platnumz, lakini pia wale ambao tulimfahamu Kifesi kwa misimamo ambayo aliweza kuionyesha, ikiwemo pia na sababu zake nyingine. Baada ya hapo baadaye tulimshuhudia stylish huyu jamaa ambaye alikuwa anamvalisha Diamond Platnumz, alikuwa anajulikana kama nani huyu bwana limenitoka. Nafikiri moja kati ya ngoma yake alikuwa anaitwa Q-Boy bwana. Q-Boy alikuja akajitoa na yeye akaanza mbaga zake zingine zikatoka sababu kibao. Though pia Q-Boy baadaye alikuja kuconfess na kuomba radhi akitamani kurudi kwenye maisha ya Diamond Platnumz, lakini bahati mbaya haikuwezekana tena. Na Diamond amekuwa na tabia hiyo, akikutoa kwenye listi yake kukurudisha inakuwaga sio kazi ndogo kabisa, unakuwa umeenda tayari. So baadaye tena, baada ya hapo, hizo zikawa ni pigo kubwa mbili ambazo tulizifahamu tena. Pigo jingine ni kuondoka kwa Richard Mavoko. Rich Mavoko aliweza kuondoka, ilianza kama utani pia, lakini baadaye vitu vikawa rasmi na akawa amejitoa kwenye lebo ya Wasafi. Baadaye vitu viliendelea kwenda zaidi mbele, ambapo tulikuja kushuhudia kwa pigo jingine kubwa zaidi wakaji wa Harmonize ambao uliweza kuitikisa pia Wasafi na watu wengine pia kiujumla ambao tulifahamu lebo ya Wasafi na ile combination nzuri. Lakini tukaenda mbele zaidi, amekuja kuondoka mtu muhimu anaitwa Rayvanny. Sasa hivi pia ameweza kujitegemea kuondoka kwenye lebo hii. Hatimaye finally sasa Lukamba amethibitisha wazi kuondoka kwenye lebo ya WCB na kuendelea na kazi zake binafsi, na hii imekuwa story kidogo ngumu kuiamini mbele ya watu. Nafikiri niliona pia mzazi mwenzake huyu ambaye waliachana, ambaye amezaa naye mtoto wake, achana na Thesi ambaye yuko naye sasa hivi. Mzazi mwenzake Lukamba ambaye wamezaa naye yule mtoto wake wa kwanza, alifunguka akionyesha kusikitishwa na maamuzi ya Lukamba kuacha kufanya kazi na Diamond Platnumz. Ni kama mapema sana Lukamba amefanya hii kitu, na ukitegemea pia Lukamba amepata vitu vingi sana kutokea pale kwa Diamond Platnumz. Hatukatai kukua kwenye kazi yoyote inaruhusiwa na kuendelea na mbanga zako, lakini ni vizuri ukianza majukumu mapya kwa hiyo time wakati ukiwa tayari umejipanga. Sasa inategemea pia Lukamba ameondoka kwenye wakati gani. Je, ni kweli kila kitu kiko vizuri? Tusije kushuhudia mbele hapo blaza yetu akitokwa na machozi kama vile ambavyo ilitokea kwa ndugu yetu Q-Boy. Ebana, jana Lukamba amefungua duka lake jipya. Oh, kumradhi, hii sio duka bana, ni kama kampuni fulani ya production ambayo itajihusisha na entertainment kiujumla. Nafikiri kwa mambo ya movie, mambo ya nyimbo, maharusi na vitu vingine kibao. Ili mradi nafikiri inahusisha kamera. Basi Lukamba ameweza kufungua hiyo kitu, ametumia vizuri jina lake na kila kitu nafikiri kinaanzia hapo. So Lukamba kama CEO wa kampuni hiyo ameweza kuifungua jana kwa mbwembwe nyingi sana, na hivyo ameweza kutujuza rasmi kwamba ameamua kujitoa kwa msanii Diamond Platnumz, lakini pia Lukamba amefunguka kutokuwa tayari kufanya kazi kwa msanii mwingine yoyote kutokea hapa nchini Tanzania.
Otherwise huyo msanii awe mkubwa zaidi ya Diamond Platnumz. Yaani kama itawezekana yeye kufanya kazi na msanii yoyote kama videographer ama photographer, inabidi huyo msanii awe mkubwa zaidi ya Diamond Platnumz. Sasa sijui ni yupi, kwa maana hii ni kama Lukamba anatujuza kwamba hatofanya tena kazi hizi za videographer ama photographer mpaka pale atakapoondoka hapa duniani, maybe kutokea nje ya Afrika, japo hiyo sidhani kama ni rahisi kwa upande wake, kwa sababu videographer na photographer wako wengi sana. Bana, Diamond Platnumz mpaka sasa hivi tayari yuko na photographer na videographer mpya ambaye tumekuwa tukitajiwa mara nyingi tu. Nafikiri pia nitakuja kukujuza taarifa zake huyu jamaa zimekaa kaa vipi pale ambapo time yangu itakuwa inaniruhusu mimi kufanya hiko ambacho nimekujuza. Kana Hot Chamber muda wote tuko na mambo kibao ya kukujuza. Hili hapa ni rasmi kabisa kutokea kwa Rukawise Lukamba. Yeye mwenyewe pia alitupanga kwamba kuna Rukawise na Lukamba, hawa ni watu wawili tofauti. Nafikiri nimekuelezea kiundani. Hii hapa ni Hot Chamber. See you next time.